Wekundu wa Msimbazi Simba wametaza mchana na ni muda mchache kutoka hivi sasa, na ikumbukwe wiki iliyopita pia walitangaza kuweza kuwa na jambo lao na akatangazwa Tadeo Lwanga ambao ni kiungo mkabaji anayekuja kuchukua nafasi ya Gerson Ferreira Vieira kutoka nchini Brazil. Na hii leo saa 6 za mchana wanayo press conference kama ambavyo ilifanyika kunako siku kadhaa zilizopita, na wameandika ama wametangaza kupitia kurasa wao rasmi wa mtandao wa kijamii wa Instagram na kuweza kuwa alert baadhi ya watu wao pia, kwa maana ya Disemba 13, 2020 pale Serena Hotel saa 6 za mchana watakuwa na taarifa kwa vyombo vya habari ama press conference, ambayo kupitia hapo wamesema wana jambo lao, na jambo hilo ni jambo gani? Mimi na wewe pia kwa pamoja tunasubiri kuweza kushuhudia itakuwa ni issue ama itakuwa ni nini ambacho wekundu wa Msimbazi Simba anakwenda kukitangaza. Je, kuna mchezaji mpya anadondoshwa? Kwa sababu mipango yao ni kuweza pia kuwa na striker mwingine wa kimataifa ambaye pia kwa kiasi kikubwa ni kuja kuongeza nguvu kunako michuano ya kimataifa ambayo miamba hawa wa soka hapa nchini Tanzania wanashiriki, na kushiriki kwao kwa michuano hiyo ya kimataifa pia inasababisha kuweza kutafuta nguvu ya ziada ili kuhakikisha kwamba wanapata ama kujihakikishia ushindi pale ambako wanakutana na timu tofauti tofauti kutoka huko katika mataifa mengine, lakini ikiwa ni barani Afrika. Kama mnavyofahamu kwamba Simba ndio wawakilishi kutoka hapa nchini Tanzania katika klabu bingwa barani Afrika, na hivyo pia lazima wapambane kila linalowezekana ili kuweza kushuhudia na kuweza kuhakikisha kwamba kila ambalo wanalifanya pia linakuwa na mahesabu mazuri, lakini pia kunakutana na timu wawe na mtu ambaye anaweza kuamulia matokeo kama ambavyo amekuwa akifanya Clatous Chama mwamba wa Lusaka. Na yote kwa yote ni moja ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa pia vinasababisha kuweza kuwa na attention kubwa kwa watu kuweza kufuatilia jambo hilo, kuweza kufahamu ni jambo gani. Lakini sisi pia tutakuwa tupo moja kwa moja kuweza kuangalia kile kinachoendelea, lakini pia kuweza kujuza kama tulivyofanya kunako siku zilizopita, na huenda akatangazwa mchezaji mwingine mpya kama ilivyofanywa kwa Tadeo Lwanga kutoka pale Uganda ambaye amejiunga na wekundu hawa wa Msimbazi Simba, na kuanzia tarehe 15 kwa maana ya Jumanne anaweza kaanza kutumika sasa. Lakini kwa hichi ambacho kinaenda kutangazwa, tupo tayari kuweza kuweka mitambo masikio yetu pale kuweza kuona namna gani ya kuweza kuhakikisha kwamba kila litakaloendelea pale tutajuzana moja kwa moja, na mwisho wa siku yale ambayo yatachukua nafasi tutakuletea moja kwa moja pia kuweza kufahamu ni kipi kilichokuwepo pale, mjadala gani umekuwa kwenye mwendelezo huo, nini ambacho kinazungumzwa, lakini pia kwa kiasi kikubwa ni nini ambacho kinaweza kuwa kwenye masikio ya wanasimba wengi, lakini pia wanachama pamoja na watu mbalimbali ambao wanafuatilia na kuweza kujua kuhusiana na haya ambayo yanaendelea. Wengi wao wamekuwa na maswali mengi, nini ambacho wanakwenda kutangaza wekundu hawa wa Msimbazi Simba, ni nani anaenda kutangazwa kwa kiasi kikubwa. Kama unavyokumbuka ile ya Tadeo wengi pia hawakufahamu, lakini mwisho wa siku wakati Simba walivyosema wana jambo lao wanataka kulitangaza, iliwezekana mara baada ya kuweza kuweka maswala bayana zaidi. Lakini ukubwa wa jambo hilo ni kutokana na kile kitakachosemwa, yani itakuwa ni kubwa zaidi kwa kile ambacho kitakwenda kuzungumzwa hapo, na mwisho wa siku sote kwa pamoja tutatega masikio, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba tunaona kile ambacho kinaenda kuchukua nafasi, kwa sababu watakuwa live kabisa, na mwisho wa siku kuweza kujua ni kitu gani ambacho wamejipanga kwacho. Lakini kumbuka wekundu wa Msimbazi Simba pia wapo na mchezo hii leo saa 10 za jioni dhidi yao na Mbeya City, ambao Mbeya City wanawaalika wekundu hao wa Msimbazi Simba kunako mchezo huo unaoshuhudiwa kuweza kuwa mkubwa na muhimu. Wako baadhi ya wachezaji wamekuwa wakitajwa ikiwemo kina Justin Shonga na baadhi ya wachezaji wengine au washambuliaji katika eneo hilo, ambalo pia nilimsikiliza Mwina Kadiguda wakati akifanya mahojiano maalum na Wasafi FM kupitia kipindi chao cha michezo cha asubuhi, wakati akihojiwa na kuweza kuulizwa mipango yao ni ipi, anadai kwamba wana mpango kuweza kusajili wachezaji zaidi ya wawili ambao ni katika eneo la ushambuliaji. Hilo ni lazima, na watatafuta mtu ambaye kidogo damu yake ni changa kulinganisha na ambao wapo, ukiwemo kina Chris Mugalu ambao pia amekuwa kwenye majeraha kwa siku za hivi karibuni, lakini pia amekuwepo Meddie Kagere ambaye naye ndo anarejea anafanya recover, yuko John Raphael Bocco, Na wote hao pia ni kuweza kuongezea mtu ambaye atakuwa na utimamu wa kuweza kuwa na msaada mkubwa kwenye eneo la ushambuliaji, lakini mwenye uhakika na uchu wa kufunga tofauti na kipindi cha hivi karibuni, na kuweza kubadilisha mbinu pia na kuweza kuona namna na jinsi ambavyo wanaweza kaenda kwa pamoja. Nadhani Simba atamtangaza nani na kwenye hii press conference nini ambacho kinakwenda kuzungumzwa, na kwa kiasi kikubwa nikwambie hali na kile ambacho wewe binafsi unacho na unafikiri kuhusu swala hilo. Niseme kila mtu anafikiri hivyo kwamba nini kitakachochukua nafasi, nini kitakachochukua kwenye mustakabali mzima. Lakini mara baada ya hapo yote, nadhani kila mmoja wetu atakuwa na jambo la ziada pia kuweza kulizungumza na kuweza kuweka bayana pia, kwa sababu nafahamu Simba mara baada ya kumaliza mchezo dhidi ya Mbeya City walikuwa mchezo dhidi ya KMC, mara baada ya hapo ndipo atakosafiri kuelekea kwenye michuano ya kimataifa, na kocha alieleza kwamba michezo hii ndio itakayotumika kama sehemu ya maandalizi ya michuano hiyo ya kimataifa, na Simba wanaonekana kuweka nguvu kubwa kwenye michuano ya kimataifa, na ndio maana wanasajili wachezaji tofauti tofauti ili kuona jinsi na namna ambavyo hali inaweza kuwa kwa upande wao. Na yote kwa yote, kila mmoja wetu anawaombea kila laheri kunako michuano hiyo ya kimataifa ili kuona namna gani ambavyo wanaweza kutuwakilisha na kufanya vizuri huko ili kuhakikisha kila jambo linakwenda sawia kabisa. Lakini taarifa njema kwa wanasimba ni kwamba Chris Mugalu yupo tayari pia kwa mchezo wa hii leo, kwa maana ya mchezo dhidi ya Mbeya City, na kocha anasema anaweza kaanzia bench na akampa dakika kadhaa ili pia kuwa tayari kwa zaidi ya michezo ijayo ikiwemo michuano ya kimataifa. Lakini kocha ameeleza kwamba amesafiri na wachezaji 21 ambao wote wapo tayari kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City, na timu hiyo pia kwenye mchezo huo ambayo Mbeya City, kumbuka, hajapoteza mchezo hata katika michezo mitano ya mwisho hajapoteza, na hivyo ina kazi ya ziada pia Simba kuweza kuhakikisha kwamba wanaendeleza ushindi kwa kile ambacho wenyewe wanakieleza kwamba ni kuweza kutetea ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa ni pamoja na hali halisi ya kile kinachoendelea. Kila mmoja wetu anafahamu kwa kiasi kikubwa nini ambacho kinachukua nafasi, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba kama atapata matokeo maana yake ataongeza alama na kufikisha 29, kuendelea kuwakaribia pia wale vinara wanaoongoza mara baada ya kucheza michezo 15 na alama 37, Young Africans ambao walitoka kucheza na Mwadui kwa kufunga mabao 5-0, na hivyo Simba na kazi pia ya ziada kuweza kuona namna gani ambavyo anaweza kafanya ili kuweza kuwa imara zaidi kwa kipindi cha hivi karibuni, na yote pia yakaa katika wakati mzuri na yakazungumzika pia na kuwa kwenye mustakabali mzima wa yale yanayochukua nafasi kwenye anga la hapa nyumbani. Je, upo tayari kuweza kujua taarifa ambayo Simba anaitoa ni taarifa gani? Mimi nipo tayari na nitakuwa hapa kuweza kukujuza wewe tu yale ambayo yatachukua nafasi huko, na kwa kiasi kikubwa naamini utakuwa upo tayari kuweza kupokea yoyote atakayochukua nafasi. Je, kuna surprise yoyote? Je, kuna jambo lolote ambalo la kwenda kuzungumzwa la tofauti? Mimi nipo tayari na nimeshasimika mitambo. Saa 6 kamili za mchana nitakuwa hapa kuweza kuhakikisha kwamba nakujuza moja kwa moja kile kinachoendelea na kuchukua nafasi hapo. Mimi naitwa Kevin Novat, hii ni Dream Online TV.